Baba Mtakatifu Pio wa Tano aliamuru waamini wote kwa umoja wasali rozari, na akaona katika maono namna ambavyo majeshi yale yaliyokuwa yanakuja kuiangamiza Ulaya yakitokea Uturuki yalivyoangamizwa. Meli karibia zote zikazama, maaskari wakashindwa kuendelea kuishambulia Ulaya. Na kwa sababu hii Baba Mtakatifu tangu miaka hiyo 1200 akaisimika kumbukumbu hii kama sikukuu ya ushindi ambao haukutokana na jambo lingine bali mama wa mkombozi wetu aliingilia kati, akamsihi mtoto wake kwamba imani ya Kikristo ilindwe na isiangamizwe. Lakini zaidi ya hayo, zamani hii ilikuwa karne ya 12, ilikuwa karne ya labda ya 16 huko. Karne ya 12 ni jambo lingine ambapo Ulaya ilikuwa imevamiwa pia na mafundisho potofu ya watu waliokuwa wanahubiri mambo wenyewe wakijiita Wakristo, lakini kwa kweli walichokuwa wanakihubiri sicho kile Kristo alichofundisha. Wakikazana kuzungumza kuhusu habari za ubaya na wema. Kweli tunafahamu hata Kristo alifundisha mambo haya, lakini wakafika mbali wakasema hata mwili wenyewe wa binadamu kwa asili ni mbaya, kwa hiyo hata mtu akijiua ni sawa, kwa sababu atakuwa anaiachia roho ambayo imefungwa katika gereza la mwili, roho iwe huru. Kweli ni mafundisho potofu. Kujiua ni dhambi kubwa sana, na mwili kwa asili wala sio mbaya. Hakuna alichoomba Mungu ambacho ni kibaya. Ubaya ni ukosefu wa wema. Ubaya sio kiumbe kilichoumbwa na Mungu. Kama mimi ni mbaya, sio kwa sababu Mungu ameniumba mbaya, bali kwa sababu nimekataa wema. Ubaya ni ukosefu wa wema. Kwa hiyo katika hali kama hii, wazushi hawa walipokuwa wanapata mafanikio na kupata wafuasi wengi, mtu mmoja aliyeitwa Dominic Guzman wa Uhispania alianza kampeni ya kufundisha na kukemea, lakini alionekana kushindwa. Ndipo alipoangaziwa na Mama wa Mungu kwamba silaha bora ni Rozari Takatifu, na alitumia na alifundisha, na kama kwa muujiza mafundisho yale yaliyeyuka na kanisa likapata tena ustawi. Kwa hiyo huu ni ushindi mwingine ambao ulipatikana kutokana na silaha hii, Rozari Takatifu. Kwa sababu hatuielewi vizuri Rozari Takatifu, pia huenda hatuisali vizuri. Rozari Takatifu kimsingi sio kitu ambacho ni uzushi labda umeibuliwa na kanisa. Rozari kwa lugha fupi sana na rahisi sana ni tafakari ya Injili Takatifu. Full stop. Yaani tunaposali rozari hatufanyi kitu kingine. Hatumwabudu Maria, hatufanyi nini. Tunatafakari Injili pamoja na mama yetu. Na hakuna anayemfahamu Yesu vizuri kuliko Maria. Tunamtafakari mwana wa Mungu pamoja na tukisaidiwa na mama yake ambaye anamfahamu vizuri kuliko viumbe wengine wote. Ninatafakari tangu Yesu kutungwa mimba mpaka Yesu kupaa mbinguni. Ndicho ninachokifanya. Kwa sababu shughuli nzima ya wokovu wetu sio jambo ambalo lina la kusimulia tu kama hadithi, ni swala la kuliweka moyoni mwangu na la kulitazama na kuangalia mimi kama mimi ninaingiaje katika sehemu hiyo ya ukombozi. Ndicho tunachokifanya tunaposali Rozari Takatifu. Kwa hiyo inaniongoza mimi binafsi kufahamu vizuri habari nzima ya wokovu. Lakini cha zaidi, kwa mifano miwili niliyoitoa, Rozari Takatifu inasaidia katika ushindi. Kwa mantikio, kwenu nyie mnaohitimu, mlio wa Katoliki, ninawasihi mjikabidhi kwa Mama wa Mungu kwa kupitia sala ya Rozari Takatifu na kujikabidhi kwa Mungu kwa kupitia mama yake mtakatifu. Unaweza ukasema, mimi naenda kwa Yesu moja kwa moja, sio shida wala ukatazwi. Lakini kama Mungu alijikabidhi kwa Maria, tumesikia Injili sehemu ambayo inaelezea baada ya malaika kwenda kwa Maria na kumwomba akubali kuwa mama wa Mungu. Kama Mungu katika udhaifu, yani aliamua kuwa mtoto mdhaifu tumboni kama watoto wengine wanavyokuwa, alijikabidhi na akajiweka chini ya ulinzi wa Maria, mimi ni nani nione aibu kufanya hivyo? Kwa hiyo nawasihi, ninajua hapa labda kuna wengine sio Wakatoliki, hilo mliache kwanza. Kwa Wakatoliki, jikabidhini kwa huyu mama, mwambie wewe ni mama yangu. Mnaweza mkafika mbali hata Louis Maria de Montfort akamwambia Maria, mimi ni wako mzima na yote niliyo nayo ni yako, kwamba akuongoze katika hatua inayofuata. Kama alitunza Yesu, alimlisha Yesu, alimnyonyesha Yesu, akamkinga Yesu, akamkinga Mungu wakati wanaenda Misri, wakati wanafanyaje, kwa nini na mimi nisijinyenyekeze kama Mungu alivyojinyenyekeza kwa huyu mwanamke? Nikamwambia, na wewe ni mama yangu, nitunze kama ulivyomtunza mwanao. Nionyeshe hatua gani inafuata. Tusijiamini sana kwa akili zetu peke yake, tuamini pia kwa neema na maongozi yanayotoka kwa Mungu.